Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49. Kwa huduma bora ya malazi na chakula, fika HM Hoteli.
Watu 7 akiwemo dereva basi wamefariki dunia huku wengine 48 wakipata majeraha katika ajali iliyohusisha basi lenye namba za usajili T 173 DZU mali ya kampuni ya New Force na lori. Ajali ambayo imetokea katika kijiji cha Igando wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wakati basi lilipokuwa likijaribu kulipita lori kwenye barabara kuu ya Makambako Mbeya. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe John Imori amezungumzia idadi ya vifo na majeruhi, huku mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe Dr. Frank Chiduo akieleza hali ya majeruhi.
Mchana katika eneo la Igando, wilaya ya Wanging'ombe, barabara ya Makambako kuelekea Mbeya. Gari namba T 173 DZU mali ya kampuni ya New Force ilipofika eneo hili, kwa mujibu wa abiria waliokuwemo, ilijaribu kuipita lori ambayo ilikuwa mbele yake, lakini ilipojaribu kuipita ikaona lori nyingine ikija usawa wake. Kwa hiyo ikasababisha, ili kuepusha asigonge ile lori uso kwa uso, akaipeleka gari upande wa kulia na akagonga daraja na hivyo kupinduka na kuanguka kwenye korongo kama mnavyoiona. Katika ajali hii katika basi hili kulikuwa na abiria 51, na baada ya ajali imetokea majeruhi 48. Kati ya hao wanaume 21 na wanawake ni 27. Na majeruhi hawa wote wako katika hospitali ya Ilembula kwa ajili ya matibabu. Lakini pia ajali hii imesababisha vifo. Imesababisha vifo 7. Kati ya vifo hivyo wanawake ni kati ya vifo 7 wanawake 4, wanaume 3. Na kati hao wanaume mtoto ni mmoja. Kwa hiyo ndio hali halisi ya ajali yetu ambayo imetupata kwenye mkoa wetu wa Njombe leo.
Labda kwa taarifa za awali, chanzo cha ajali hii ni?
Na kama nilivyosema awali, chanzo ni dereva alikuwa anajaribu kulipita lori. Alitaka kuovertake lori kwenye usawa huu wa daraja. Lakini alivyo overtake akaona lori lingine likija usawa wake. Kwa hiyo akaepusha kugonga uso kwa uso. Kwa hiyo akasababisha gari kupinduka kwenye kagonga daraja, tairi ikapasuka la mbele na gari ikapinduka kule darajani. Na bahati mbaya dereva ambaye alikuwa anaendesha naye amefariki dunia.
Wagonjwa kuna majeruhi wanne ndio kidogo hali zao bado sio nzuri, lakini wengine wote tunaendelea nao, wanaendelea na matibabu.
Baadhi ya mashuhuda wakiwemo abiria walionusurika katika ajali hiyo wameeleza namna ajali hiyo ilivyotokea.
9 karibia na tairi pale, ila tulikuwa tunarushwa sana, tulifunga mikanda, tulivyoona mtikisiko ule umezidi, Tukafunga mikanda wote tulikuwa tumekaa pale, na hata ukituangalia tuliotoka pale wote hatujaumia hata kidogo, yaani hata damu hata kidogo. Lakini wakati tumetoka Makambako tunaelekea haya maeneo, tulirushwa kama mara tatu kwa nguvu. Mimi nilikuwa nimesinzia, lakini nikaamka niona mbona mtikisiko huu umezidi. Ghafla tu ndo nikashangaa gari limekwepa njia. Huu moto linaserereka, mimi nilikuwa niko macho naona tu hapo. Kingine nilichokiona mara ya mwisho kabisa, yani ni ile tu nilikuwa nimening'inia chini, lakini tumbo langu lilikuwa limebanwa na mkanda. Kwa hiyo nilifanikiwa nikachomoa tu pale, nikatokea dirishani basi. Lakini wakati hapo panatokea hapo, nakumbuka mbele yetu ilikuwa inakuja Noah. Pembeni kulikuwa kuna gari dogo. Na maana dereva alipokuwa analikwepa lile gari dogo ndo alipoona mbele kuna Noah akachochoma basi.
Na safari imeanza saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Aha. Na mpaka sasa hivi mko hapa, labda mnahitaji kitu chochote kusaidiwa au nini kinaendelea kwa nyinyi ambao mmepona?
Hapa tunachohitaji, tunashukuru Mungu tuliopona, tumepona na majeruhi wameshaondoka, wamewahi hospitalini. Ila mimi ninachokisubiria simu yangu nimejaribu kutafuta, nikipiga inaita. Kwa hiyo nikawa nafikiria labda wakilinua nini, kwa sababu kuna mizigo yangu mingine bado iko ndani, niweze kuitoa basi.
Kwa hiyo unaweza kusema labda kulikuwa na uzembe wa spidi kupita kiasi, au unataka kusemaje kwa ulivyoona?
Yaani kwenye spidi sana siwezi kuzungumzia, ila tu ninachokikumbuka ni hicho, yaani gari kukwepa njia. Na ile spidi siwezi kusemea sana kwa sababu tulikaa kwenye tairi. Unajua ukikaa kwenye tairi labda inawezekana tukawa ni mwendo mdogo, lakini kwa sababu tu ni kwenye tairi ukahisi kama ni spidi. Ila tu niliona tu hiyo kitu kurushwa sana ndo nilifunga mkanda. Cha pili ni gari linavyohama njia basi.
Kwa upande wake, kamanda wa zimamoto mkoa wa Njombe Joel Mwakanyasa ameeleza namna walivyofanikiwa kuokoa miili na majeruhi katika ajali hiyo.
Hii basi ilikuwa inatokea safari ya Dar es Salaam kwenda Sumbawanga. Mpaka sasa kinachoendelea hapa ni uokoaji wa mtu mmoja ambaye amebaki mle ndani, ambaye mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo mpaka pale waokoaji ameshafariki.
Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni furniture. Karibu ufurahie maisha.